Nafikiri ushawahi kusikia kwamba wanaume ni watu ambao hawamaindishi vitu vidogo, yani they don't care. Yani wanaweza kuwa na wewe wakaachana na wewe na wakapiga story na wewe, au wanaweza kuwa na wewe wakaachana na wewe na wakapiga story na mwanaume wako ambaye uko naye sasa hivi kwenye mahusiano, kwa maana ya no, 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 tusemeje? They don't take things personal. Unajua wanawake tunachukulia vitu so personal. Like, umeachana na mimi, I don't want to talk to you. I don't want to see you. I don't want to see your current partner. I don't want to see anything about you. Lakini kwa wanaume da, imekuwa kawaida sana kwao. Maisha yao siku zote, they don't mind anything. Yani, wanaishi like hawaji kuishi tena. Wanajua yani kwamba hatuji kuishi tena, so we don't have to waste our time in this sin, life of sin. Unajua? Hii inathibitishwa zaidi na zaidi na Rayvanny na Marioo pamoja na Harmonize. Yani they don't care. Unajua mara ya kwanza tulikuwa tunaona combination ya Marioo na Harmonize and we were like, Marioo don't care bana. Yani he don't care. Yani he's trying to live his best life. Yani chochote ambacho kimetokea kati yake yeye na okay, kati ya girlfriend wake, mama mtoto wake na wengine wote, he don't care. Yani hataki kujua story behind. Yeye anaishi maisha yake. Sasa story mpya ya mjini sasa hivi ni kwamba Rayvanny, Marioo na Harmonize wana goma jipya. Ngoma haijatoka, mind you, ngoma haijatoka, lakini huko huko mtandaoni watu wanasema, wanaume kiboko. Wanaume they can do anything. Anything. We, mimi ninawakubali sana wanaume kwenye hii dunia. Yeah, they can do anything and they don't care. Karibu sana bana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Okay, unaweza ukawa unanisikiliza sasa hivi ukawa unasema, sasa kuna shida gani Rayvanny, Marioo na Harmonize kuachia ngoma? Nitakuja kukudadavulia kinaga ubaga uelewe. Pengine kwa wanawake ingekuwa na shida, lakini kwao haina shida. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi ni Bintu Jerry na niko hapa na Silent Ocean. Hawa ndo Simba wa Bahari. Kila siku niko nao hapa kukupa stories mbalimbali, lakini pia niko na Jizo Sound kuhakikisha kwamba kile ambacho unakipata kupitia speaker zao ni kizuri kabisa. So na mimi ninachokwambia hiki, ukiwa na Jizo Sound, ukisikiliza huko kwenye Jizo Sound utanielewa ni nini ambacho nakizungumzia. Karibu sana bana, mimi nataka tuwazungumzie hawa vidume watatu ambao wana move on like nothing happened before. Unajua, I just love the spirit, man. It's giving some vibes. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. Wacha nikuelezee. Haya, Sarafina, baelezee. Okay, kwa wewe hapo ambaye unatizama sasa hivi na pengine labda nimekuchanganya ninavyokuambia wanaume they don't care, they can do anything na nini. Unasema, sasa kuna shida gani hao washikaji kutoa ngoma ya pamoja? Mbona kama hivyo? Yaani wote si wasanii. Okay, I got you covered. Na pengine wewe ni mwanaume ambaye sasa hivi kwa sababu ya yaliyotokea na wewe ni mwanaume alafu spirit yenu ni kuto kukea, kuto kujali wala nini. So umesahau hata ni nini ambacho kinaweza kikawafanya hawa watengane. Ngoja nikwambie. Marioo ni baba mtoto wa Paula. Sio baba mtoto tu, ni mwanaume ambaye yupo kwenye mahusiano serious kabisa na Paula. Mpaka pande zote mbili wanajua, mpaka kuna fununu kwamba washapeleka barua na ndoa inakuja and all that. Paula ni mwanamke ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, mahusiano ya wazi, yani sio fununu kwamba wako kwenye mahusiano, mahusiano ya kupostiana kabisa. Sijui Cloud, sijui na nani walikuwa wanaitana, ma photoshoot ya kushato, manake ya kutosha, anatumia Kiswahili kidogo kilichotolewa. So technically Rayvanny na Marioo hatuwezi kuwaza wako pamoja, na kama unavyojua maeksi kidogo inakuwaga ngumu sana kuonekana wako pamoja. Ni maeksi wachache sana kwenye hii nchi tangu ianze ambao wanaonekana hawana shida. Tena sio kwenye hii nchi, kwenye dunia hii tangu ianze. Ni maex wachache sana wanaweza kupiga story na waka vibe labda na mapartner wa kwa mfano mimi ambaye namjua ni Wiz Khalifa na Amber Rose. Ndio wanawezaga kipindi kile Amber Rose ana date na AE, Anaitwa Edward nani sijui, Alex Edward sijui Edward, yule producer. Ndo Wiz Khalifa walikuwa wanatoka kwenye birthday ya Sebastian ambaye ni mtoto wa Wiz Khalifa. Wanatoka wanaenda ku have fun akiwepo na huyo Edward, wanapiga story. Yani you know, that's mature thing. Sasa ndo wanachokifanya Rayvanny na Marioo sasa hivi. Paula kidogo tukaa pembeni. Tunajua we ni ex wa Rayvanny, lakini haya ni mambo ya kiume kidogo na ni mambo ya kusogeza hii Bongo Fleva yetu mbali. Wacha wafanye ngoma. Mara ya kwanza wakati Marioo anafanya ngoma na Harmonize, watu wanasema, "Hey, inawezekanaje?" Maana kuna zile issue za sijui zima taa, sijui nini. Unajua mambo ambavyo yalikuwa yana trend. Sasa Marioo ni matured enough kujua kwamba hakuna kitu ambacho anaweza kubadilishia hiyo past. Mambo yaliyopita yamepita bro, tugange yajayo. Tuanze kusema, oh, alikuwa na mama mtoto wangu, we can't do this and that. Oh no darling, we can't do that. So Rayvanny ameweka kionjo cha ngoma yake hiyo ambayo kiukweli hajataja jina kwamba ngoma inaitwaje au ngoma ni nini. I mean ni itatoka lini, lakini sorry. Lakini alichokiandika yeye ameandika tu kwamba comments 500, 5,000, sorry. Comments 5,000 tu zinatosha. Litoke lini? And then mpaka sasa hivi ninavyosoma kuna comments 4,000 kasoro kwa sababu kuna comments 3,916. Unanielewa? Aha, huyo Rayvanny. Alafu kaweka ndo hicho kionjo cha hiyo ngoma. Watu wana comment Chui Wagon. Oya, mbona hatari sana ili goma. Da, kwa hiyo hiyo collab wote wamepita na ili dude. Noma noma noma. Wengine wanasema ah, Paula na wewe ni smart girl kwa sababu kuruhusu boyfriend wako kufanya hivi na watu ambao pengine historia zenu si nzuri. Ah, huku ni kuwa matured enough. Unajua? So mimi nitatoa shoutouts kwa Paula, nitatoa shoutouts kwa Marioo kwa kuruhusu hili lifanyike. Kwa kuruhusu hili lifanyike. Unajua sisi, mimi napenda sana mentality za mtu kama Marioo, mtu kama Paula, mtu kama Harmonize, Rayvanny pia amejiunga na gang, kwamba kilichotokea hakiwezi kubadilika no matter what. Naenda kama Harmonize sasa hapo. No matter what, kilichotokea huwezi kukibadilisha. So why you bother yourself? Ufanye hiki, ufanye kile. No, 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 no. Kilichotokea hatuwezi kukibadilisha, basi tu move on na maisha yetu mengine. Kwa nini tuendelee kubaki pale pale? So mimi na wasifu sana Rayvanny, na msifu sana Marioo, na msifu sana Harmonize, na msifu sana Paula. I mean Paula, sorry. Paula kutokana na hiki ambacho kinafanyika sasa hivi. Nimeona Marioo pia amerepost akaandika bad news. Habari mbaya inakwenda kutokea. Anyways, una comment yoyote, you know where to drop your comment. Just drop it and drop it now. Lakini mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana sana Marioo. Hongera sana brother, you are matured enough. Lakini pia hongera sana Paula, mama la mama, Mama Amara. Lakini pia hongera sana Chui, Chui Wagon, Rayvanny, pia hongera sana Harmonize. Huu ndo ukubwa ambao tunautaka. Drop your comment.